Taarifa zinaenea sana kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kuachana na wanandinga wake mahiri sana, namzungumzia Luis Miquissone ambaye yeye atatumikia kule nchini Misri kwenye klabu ya soka ya National Ahli. Mzungumzia pia Chama mwamba wa Lusaka, fundi wa mpira kabisa. Hivi ni vipaji vikubwa sana ambavyo vimeacha historia kubwa, historia ambayo kiukweli haitafutika kirahisi sana. Pengine tunasema kwamba umeandika historia kwa wino wa dhahabu kwenye soka la 255 ama 255. Nazungumzia nchi ya Tanzania ambayo kiukweli maandalizi yao makubwa ya kufanya mpira wa miguu kuwa historia basi yanafanyika sana. Mamlaka mbalimbali ambazo zinahudumia mpira wa miguu, nazungumzia TFF pamoja na watendaji wake wote, mamlaka nyingine pia ambazo zinahusika pakubwa, kwa maana ya kwamba uongozi wa vilabu husika wana chukua wachezaji wakubwa ili basi kuja kuonesha uwezo wao katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa timu ambazo zinapata fursa zaidi sana, Simba na Yanga na timu nyingine ambazo zinapata nafasi kwa msimu husika. Sawa? Kwa hivyo hayo mambo makubwa kabisa ambayo yanafanyika, lakini alama ni kubwa sana kwa wachezaji ambao wanafanya shughuli hiyo ya kupiga mpira. Kipute kinapigwa sana rafiki yangu. Wache kumzungumzia Chama. Chama huyu ni fundi, ni kiungo mshambuliaji, kiungo ambaye anaujua mwingi sana, lakini pia kiungo sukari, kiungo ambaye unaweza kumuita majina yote sana, hata Bamia pia unaweza kumuita kwa sababu anaujua, lakini ni mzee wa, wanasema kwamba locomotive, si ndio bwana, zile feint kali sana. Chama mpira huwa unamtii, lakini Chama wengi wanamzungumza kwamba Chama, nimezungumza Chama kabla ya Luis Miquissone, ambapo leo taarifa ya klabu ya soka ya Simba imewagusa watu wengi sana leo, ambao wameitoa leo asubuhi, sawa bwana? Na hizo taarifa ambazo zinaenea sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Chama wengi wanamzungumza kwamba akiwa dimbani tangu ametua Bongo mpaka sasa hivi, basi mpira wa miguu na tabia moja ya kumtii. Yani Chama anatuaminisha kwamba shughuli ya mpira ni kitu rahisi sana, lakini ukiingia uwanjani rafiki yangu waambie upige, basi mimi nakwambia itakuwa ni changamoto sana kwa upande wako. Lakini Chama amekuwa fundi kumiliki mpira, kupiga zile pass, lakini pia ana assist zaidi sana, pia akipata fursa kupiga anapiga ile miwa, mashuti fulani hivi mazuri, sawa. Kwa hivyo Chama huyu raia wa Zambia yupo pia kwenye timu ya taifa ya Zambia, unaweza kaita pia wana Chipolopolo, sawa bwana, lakini amehudumu ndani ya klabu ya soka ya Simba mpaka amekuja mpaka sasa hivi, historia kubwa na bora ameiacha ndani ya klabu hiyo, sawa. Lakini Chama mambo mengi tunayakumbuka ambayo ameyafanya kwenye ligi. Amekuwa pia miongoni mwa wachezaji kwenye kikosi cha msimu mara kadhaa, lakini vile vile pia Simba itamkumbuka kwa mengi sana. Baada ya mke wake kufariki, na tuliona kabisa mchango wa wanasimba kwa Clatous Chama kwenye kile ambacho amekifanya kwenye klabu hiyo, tukaona kabisa pengo lake. Ni wachezaji ambao tunasema kwamba ni key players ama wachezaji muhimu ambao kiukweli akikosana kwenye kikosi cha kwanza cha Didier Gomes da Rosa na makocha wengine ambao wamesha kuhudumia ndani ya klabu ya soka ya Simba, basi utajiuliza, itabidi utafute mbadala haraka kuziba pengo lake. Chama ameuzwa kwenye klabu ya soka ya Berkane ya kule nchini Morocco bwana, lakini kule Morocco kuna ile kambi ya Simba ameweka kule kwa ajili ya kujiandaa kwa msimu unaokuja. Kwa hivyo aliuzwa kimya kimya, wengi wamekuwa wakihoji sana. Klabu ya soka ya Simba imekuwa haiweki mambo yake wazi sana. Hii inaashiria nini? Ndio maana leo pia wametoa taarifa kuhusiana na kuachana na hawa wachezaji na wanatakia pia kila la kheri. Lakini hii imekuwa kitambo kidogo, watu wamekuwa wakisubiri kusikia kwamba Chama upande wake anakuaje, anabaki ama vipi. Mashabiki wengi sana kwenye redio mbalimbali, maoni mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wamekuwa wakitoa taarifa ya kusikitishwa kuhusiana na kuondoka kwa hawa wachezaji muhimu sana akiwemo Chama. Lakini kwa upande wake Luis Miquissone tunafahamu nafasi yake kuhusiana na namna ambavyo ametumikia klabu ya soka ya Simba. Wengi wanamuita kama Konde Boy Luis Miquissone. Huyu ni raia wa kule nchini Msumbiji, ndio Konde Boy. Amekuwepo hapa Tanzania, nafasi yake kama winga, kiungo mshambuliaji, kiungo fundi, ana kasi, umri wake mdogo, ana malengo makubwa sana kuendelea kufanya vizuri sana. Lakini ya kitu ambacho uongozi wa klabu ya soka Simba pengine umechelewesha hii taarifa ya kuondokana na hawa wachezaji kama pia Luis Miquissone. Kwa hiyo wamekwenda kule nchini amekwenda kule nchini Misri ambapo yeye kwa upande wake anakwenda kuongozwa na kocha mkuu wa National Al Ahly, namzungumzia Mosimane Pitso. Sawa bwana, ambapo yeye ni kocha mkuu wa National Al Ahly. Yuko na Luis Miquissone ambapo katika mchezo, unakumbuka mchezo ambao ulichezwa hapo kwa Mkapa, Luis Miquissone alipata goli na kuwasaidia Simba kupata goli 1-0 dhidi ya klabu hiyo ambayo yenyewe ilimaliza katika nafasi ya pili kwenye kundi lao, kundi A.
ligi ya mabingwa msimu uliopita, nakumbuka vizuri najua eh? Kwa hivyo hicho kitendo pengine kiliwafanya matajiri wa National Al Ahly, matajiri wa klabu bingwa kabisa barani Afrika mara nyingi zaidi, National Al Ahly kushtuka mapema na kuanza kumfuatia ama kumnyatia taratibu kabisa Luis Miquissone, ambapo yeye amehudumu ndani ya klabu ya soka Simba. Leo hii wanaondoka. Simba wana malengo mengi sana makubwa kwa ajili ya msimu unaokuja, zaidi sana wakiangalia kwamba karata zao kuendelea kuchukua ubingwa. Kwa mujibu wa Manara, yeye kitambo alishasema kabisa wenyewe wana mpango kuchukua back to back ama mara nyingi zaidi ligi kuu, pamoja na kufika katika hatua za mbali kabisa za ligi ya mabingwa barani Afrika, hata pia kuchukua ndoo yenyewe. Itakuwaje hayo yote yatatimia? Sijui itakuwaje pia, lakini zaidi sana pia tumzungumzie wachezaji hao wote wawili, wote ni viungo, sawa bwana, viungo. Mmoja kidogo anatokea pembeni, lakini mwingine anaweza akatokea katikati pale juu, anaweza akahamia pia pembeni kadiri ambavyo anaweza, na wote wana hizo tabia, lakini mmoja ana kasi zaidi. Namzungumzia Luis Miquissone, Chama, Mwamba wa Lusaka. Wote hawa hawapo ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa taarifa ambayo imetolewa na klabu hiyo kwa mashabiki wapenzi na wanamichezo pia. Lakini nizungumzie pia taarifa ya Baraka Mpenja bwana. Yeye ametuwekea taarifa hiyo pia kuhusiana na ambacho nakizungumza sasa hivi, kuhusiana na hiyo taarifa ambayo inaendelea kuhusiana na taarifa ya Simba. Mpenja ni mtangazaji mashuhuri kabisa wa mpira wa miguu. Yeye atueleze anasema nini kuhusiana na hicho ambacho ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, na yeye pia amekuwa akiwataja kwa umahiri sana majina hawa wachezaji wawili sana, Chama pamoja na Luis Miquissone. Baraka Mpenja ameandika hivi: msimu ujao wa mashindano mwaka 2021 2022 ni rasmi Simba itawakosa wachezaji wake mahiri Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama. Sawa bwana. Sawa, ligi kuu soka Tanzania bara itachezwa bila Chama na Luis tutawamisi, kaandika hivyo, alafu pia kaandika zile emoji za kuwatakia kila la kheri ama kuwaaga kabisa rasmi. Tanzania haitashuhudia tena vipaji hivi murwa kutoka Zambia na Msumbiji. Sawa, commentators hatutatangaza tena uhodari wa Chama na Luis Miquissone. Anamaanisha kwamba watangazaji ambao wanatangaza mpira mubashara kabisa uwanjani, Mpenja pia ni mmoja wao. Ops kaandika hivyo, ni dhahiri tumeondokewa na nyota wa maana sana, lakini football ni biashara kubwa kwa sasa. Simba imepaswa kufanya uamuzi sahihi wa kuwauza kwa sababu mkwanje ni mrefu mno. Yaani kiasi ambacho kimetumika kwa ajili ya kuwauza hawa wachezaji ni fedha nyingi sana. Kwa club imekwenda kuvuna. Kwa hivyo tunaamini kwamba hizo fedha ambazo zimetolewa kwa ajili ya ada ya uhamisho ya hawa wachezaji wawili Luis Miquissone pamoja na Chama zitasaidia pia ama zimeshasaidia kutatua changamoto nyingine ambazo zipo. Sawa bwana, kwa maana kwamba kuleta wachezaji wengine wapya na kushughulikia maeneo muhimu sana kwenye klabu hiyo ya soka ya Simba. Kwa hivyo ndio hivyo, mkwanja mrefu. Hongereni Simba kwa kufanya biashara nzuri sana ya Chama na Miquissone. Bila shaka wachezaji mliowasajili wataweza kuvaa viatu vyao. Binafsi nawapongeza Real Clatous Chama pamoja na Luis Miquissone 11, sawa, kwa walichotoa kwa Simba na Tanzania kwa muda wote walitufundisha jinsi gani mchezaji wa kigeni anatakiwa kuwa. Naamini vijana wetu wa Kitanzania wamejifunza kutoka kwa wawili hao. Asante Mwamba wa Lusaka Chama, asante Konde Boy Miquissone. Haya ni maneno pia ya ndugu yetu Baraka Mpenja. Baraka Mpenja ameandika hivyo. Sawa bwana, lakini sikiliza comments rafiki yangu za wale ambao wameandika. Huyu kaandika hivi, Petro Diamond, da Mohamed bwana ameamua ajipatia faida kimya kimya, hata asemi wameuzwa shilingi ngapi. Watu wanahoji kuhusiana na bei, gharama ambazo zimetumika kwa ajili ya nyota hawa wawili kuondoka pale Simba. Amoninho JR, kila la kheri kwa hao mashabiki wa Simba, hatuwadai, walifanya kile walichoweza kufanya mashabiki wao wafurahi. Sawa, ameandika hivyo comments. Lakini pia Sakina Jackson, nimeona comment yako. Nilisahau pia maumivu yameanza tena, lakini Bakari the boy, mbona Kisinda msemi? Kaandika hivyo, si ndio? Bwana hawa watani wa jadi Simba na Yanga. Kwa hivyo Baraka Mpenja anapoandika huu haraka kwa Kisinda pia jamaa itabidi ya balance kwa moja ama nyingine, lakini nafikiri atazungumzia kwa wakati mwingine. Sawa? Huyu kaandika ni tu Anderson Kibaha, sijui kama watatokea wengine kama hawa VPL, si ndio? Lakini Kibaha cha mabegi ndio, ngoja waende mzee. Afu kaka emoji ya kucheka. Eva, mbona pia Evra Musa Gendi, kazi inaendelea, kaandika hivyo. Lakini pia burudani bongo, bye bye Chama na Miquissone wamepiga kazi, tutawamisi vitu vingi kutoka kwao, lakini no way, tusonge mbele. Simba ni lidude likubwa, tutakuwa vizuri tu. Kila la kheri huko waendako, kila la kheri pia waendako.
Tuseme Jack ameandika hivyo komenti yake bwana, lakini Baraka Mpenja ameandika picha ama ameweka picha za hawa watu wawili, Luis Miquissone juu pamoja na Chama akionyesha ishara ya kusikiliza mashabiki, lakini Luis Miquissone naye akifanya ya kwake. Ni hayo tu tumekupa leo hii kwenye kile ambacho nastahili kukipata kuhusiana na taarifa mbalimbali za usajili.